Vijana wengi zaidi waende kufanya kazi kwa meli.
Naam, kwa hivi sasa mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea kaunti ya Nakuru ambapo Marian Nyambura anakusanya maoni ya Wakenya ambao wengi wanasubiri hotuba yake Rais William Ruto alasiri ya leo kuweza kuratibu yale mambo ambayo serikali inasema kwamba imeweza kutekeleza kufikia sasa na pia vile vile mipango yake kuhusiana na sekta mbalimbali ikiwemo ile ya afya, elimu, uchumi, biashara, kilimo na hata sekta zinginezo. Kwa hivi sasa sijui kama tutaweza kumpata Marian Nyambura atujuze mengi zaidi. Wakazi wa Nakuru wanasemaje na matarajio yao ni yapi? Marian Nyambura.
Naam, hapa katika kaunti ya Nakuru tutakuwa tukipata maoni ya baadhi ya wakazi kuhusiana na hotuba ya rais. Nini ambayo wanatarajia kwa sasa kuhusiana na hotuba ya rais ambayo Rais William Ruto anatarajia kutoa kwa bunge la kitaifa hii leo ifikiapo mwendo wa saa 8 hivi unusu. Katika kaunti ya Nakuru, acha nizungumze na baadhi ya wakazi ambao tayari wamejitokeza wakiendeleza na biashara zao, pengine watueleze hisia zao kuhusiana na jinsi ambavyo nchi inaendeshwa. Tuanze nawe, nieleze maoni yako ni gani leo Rais William Ruto anatarajiwa kutoa hotuba yake ya tatu nchini na pengine maoni yako ni gani kuhusiana na jinsi nchi inavyoendeshwa?
Mwanzo nashukuru sababu ya kuja kutuuliza maoni yetu kama wananchi. Na ningeshukuru sababu mnasaidia sana wananchi na mnasaidia taifa kwa jumla kujua mambo yale yaliyo hapa chini, mahali ambapo wanasema Wanjiku yupo. Mimi mwanzo ningesema ya kwamba hatukuja kuwa kuzuri na tusidanganyane, na ni kama rais kuna watu ambao wanamwambia mambo yako sawa lakini hayako sawa hapa chini. Kwa mfano, serikali hii ilipoanza ilikuwa imeahidi mambo mengi sana na ikaahidi ya kwamba itainua maisha ya huyu mwananchi wa chini. Lakini ukija hapa kwenye ground mambo ni tofauti kabisa, mambo ni magumu. Tukisema hayo mambo ya elimu, mambo ya hali ya masomo, mambo ya hali ya kiuchumi, unakuta mambo yale ni magumu. Na ningetaka kunukuu wakati mmoja msemaji wa serikali aliongea wakati rais alisemekana alitumia shilingi milioni 200 kwenda Uingereza, alienda mahali na akatumia hizo pesa kulipia ndege. Alipoulizwa matokeo tutakayopata ama manufaa tutakayopata katika safari hizi za rais, alisema msijali, pesa zitakuja nyingi sana hapa, tutajaziwa pesa. Lakini mpaka wa leo hakuna kitu tumeona. Hizo safari zote hakuna kitu zilileta. Mbali tunasikia wakati mwingine ya kwamba ati kuna mikopo ambayo inakopwa, mikopo inazidi kukopwa, lakini ukiangalia maisha ya mwananchi bado hayajabadilika, bado yanakuwa magumu. Sasa hivi kuna migomo ya wale wakufunzi wa vyuo vikuu. Saa hii kuna kilio cha magovernors katika counties. Unaweza semaje ati hali ya nchi iko sawa na ila hali kila mahali unasikia watu tu ni kulia wanalia na ni kama kuomboleza wanaomboleza kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kwa hivyo ningesema hata kama kuna kitu ataongelea, aongelee mabadiliko, asiongelee kuahidi watu ahadi ambazo hazifiki. Kwa hivyo ningesema hayo ndio maoni yangu. Nchi haiko sawa.
Asante.
Ibadilishwe.
Asante. Nipate maoni ya mkazi mwingine, tuambie kuhusiana na moja huyu anasema kuhusiana na jinsi ambavyo nchi inaendeshwa. Unahisi kuwa Rais William Ruto anaendesha nchi vizuri ikizingatiwa kuwa hii ni hotuba yake ya tatu kwa nchi, kwa bunge la kitaifa?
Jina langu naitwa Richard, na kulingana na vile nchi inaendeshwa, haendeshwi sawa, because kama elimu inaweza kufa, kama Eldoret University inaweza kufa, na hapo ndio msingi ya nchi kugrow. So sioni kama anafanya kazi mzuri. Unless sasa aende drawing board na aanze mpya, na jiulize yale ambayo alikuwa na ahidi wa Kenya, what happened, na afanye kazi ambayo inatakikana. Wananchi wanaumia, wengine wanabomolewa manyumba. Mzee kama juzi niliona kwa news, kuna mzee anabomolewa nyumba, anaishi hapo for over 50 years, na hawakukuwa na mpango huyo mzee ataenda wapi, wale ambao walibomolewa nyumba wataenda wapi? So hiyo ni hasara yeah.
Haya, nipate maoni ya wakazi wengine. Asante sana. Pate maoni ya mkazi mwingine. Tuambie kuhusiana, ukianza na jina lako kwa kujitaja, tuambie kuhusiana na jinsi ambavyo nchi inaendeshwa na hii leo hotuba ya Rais William Ruto, unatarajia nini?
Kwa majina naitwa Esther Muigai. Mimi ni mfanyi biashara hapa mjini Nakuru. Kwa sasa naweza sema kibiashara, biashara hazina inaitwa turnover, na kizungu wanasema turnover. Ile sales za biashara haziko vile inafaa. So nikipangu expectation ile naweza kuwa nayo kwake, naweza taka kuwa akitackle economic issues. Kwa sababu saa hii kila mtu unapata hata kwa simu yako, wakati mwingi unapata mtu amekuandikia nisaidie, nisaidie. Unapata kama 5, 10 na mchana moja. Kwa hivyo ile inafiliwa kwa ground ndio ile inatakana ionekane. Wasiseme inflation ama maisha imebadilika na watu wengi hawaisikii katika mifuko yao. So kama ni biashara nataka najue jinsi ya vile atakavyo cushion biashara, wana biashara waendelee, lakini wasiwe kila wakati ni kufinyilia wanabiashara na hawana issues, vitu wametenga za kufanya kulingana na vile inatakikana kusaidia wanabiashara. Yeah, asante.
Shukran, shukran. Maoni ya mkazi mwingine, tuambie kuhusiana na jinsi ambavyo unahisi jinsi gani ambavyo nchi inaendeshwa, ukianza na jina lako.
Jina yangu naitwa Muksin Kigode. Mimi kama mkazi wa Nakuru nasema rais aendelee vile anaendelea, lakini tunaomba apunguze kutoa sadaka kanisani. Hizo pesa atuletee sisi wananchi. Sisi kama vijana wadogo tunaumia.
Asante.
Haya.
Asante sana. Naam, Lulu, kama ulivyosikia ni baadhi ya maoni ya wakazi hapa katika kaunti ya Nakuru. Tutakuwa tu papa hapa kusubiri kile ambacho Rais William Ruto ataweza kuzungumzia ama kuzungumza kuhusiana kwenye hotuba yake ambayo inatarajiwa mwendo wa saa 8:30 hivi. Na vile vile pia tutazidi kupata maoni ya wakazi hapa katika ama jijini Nakuru kuhusiana na jinsi ambavyo nchi inaendeshwa na vile vile pia kuhusiana na matarajio yao ya hotuba ya Rais William Ruto.
Naam, shukran sana Marian Nyambura kutoka kaunti ya Nakuru. Ama kwa hakika mtazamaji, kama waweza kusikia ni hisia mseto kuhusiana na hotuba ambayo inasubiriwa siku hii ya leo. Lakini mbali na hayo ni kwamba wamiliki wa matatu wamefikiana na serikali ya kaunti baada ya kuanza mgomo jana jioni. Kulingana na wasimamizi wa sako zote kaunti hiyo ya Machakos, wameweka mikakati.